Wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi, akarudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala, akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
God bless you. I want to welcome Brother Istam. Please come and pray for us.
Mungu abariki. Ningependa kumkaribisha ndugu Istam aje atuombee.
Lord, we thank you for your presence that is in this place. We thank you, Almighty God, for the worship that is here. We thank you, Lord, for the moving of your Spirit. And we ask that your anointing would rest upon the preacher of the Word of God today. Bring it forth into our hearts, Lord, in Jesus' name. Amen.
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 Thank you. God bless you. You may be seated.
Asanteni, Mungu abariki. Naweza kuketi.
I want to read some more verses, like two or three.
Ningependa kusoma mistari ingine zaidi kama miwili au mitatu,
And then I want to say something
kisha nipate kusema kitu,
and preach a few words
nihubiri mambo machache,
and have time to pray and go home.
na tuwe na wakati wa kuomba, kisha tuende nyumbani.
God is here and He is going to bless somebody who is ready.
Mungu yuko hapa, naye anaenda kumbariki mtu ambaye ako tayari.
Let's be spiritual sensitive.
Wacha tuwe wa hisia za kiroho.
Let's listen and know which way the Spirit of the Lord is going.
Wacha tusikilize na tuweze kuelewa roho ya Bwana inaelekeza pande gani, sababu Mungu anataka kumbariki mtu.
Because God wants to bless somebody. You did not come just to spend another day,
Haukuja tu kutumika siku nyingine,
but you came to be with the Lord.
lakini ulikuja ili uwe naye Bwana.
You came to bring your needs before the Lord.
Ulikuja kuleta mahitaji yako mbele za Mungu.
He is here.
Yeye yuko hapa.
Our God is a faithful God, and His words are true.
Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu na neno lake ni kweli,
And we are here to seek His face.
na tuko hapa kuutafuta uso wake.
I want you to be ready because God is going to bless you.
Ningependa muwe tayari,
You are not going to go home the way you came.
sababu Mungu anaenda kumimina baraka. Hautaenda nyumbani jinsi ulivyokuja.
Verse 16.
Mstari wa 16
But when he was strong, his heart was lifted up to his destruction, for he transgressed against the Lord his God and went into the temple of the Lord to burn incense upon the altar of incense.
yasema hivi: lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia.
And then verse 21.
Kisha mstari wa 21.
And Uzziah the king was leper unto the day of his death, and dwelt in several houses, being a leper, for he was cut off from the house of the Lord. And Jotham his son was over the king's house, judging the people of the land.
21 asema hivi: Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake, akakaa katika nyumba ya pekee, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yothamu mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme akiwahukumu watu wa nchi.
I have jumped from one scripture to another, from one verse to another,
Nimekuwa nikirukaruka kutoka kifungu kimoja hadi kifungu kingine,
but in my preaching, I want to join them.
lakini katika mahubiri yangu ningependa kuiunganisha, niweze kuileta yote pamoja.
I'm going to try to bring them together. But before I preach, I want to I want to say thank you, leaders and saints of the Life Tabernacle.
Kabla niweze kuhubiri, ningependa kusema asanteni sana viongozi na washirika wa kanisa la Hema Iliyo Hai.
You hold on those scriptures because I didn't want to keep you standing. Just hold on them. Let me express my gratitude to the leadership and to the church.
Shikilieni hayo maandiko, msiachilie. Wacha mimi nipeane heshima yangu kwa kanisa na kwa viongozi.
I know there are so many pastors who left and nobody cared and they just went home.
Ninafahamu ya kwamba kuna wachungaji wengi ambao wamekwisha ondoka, hakuna aliyejali na wakaenda kwao manyumbani.
But thank you for caring.
Lakini asanteni sana kwa kujali kwenu.
And I am with you.
Nami niko pamoja nanyi.
Whatever is in your heart, just go ahead and do it.
Chochote kilicho moyoni mwenyu endeleeni mkatekeleze.
I may feel relieved of some responsibility,
Ninahisi ya kwamba nimeachiliwa majukumu fulani, lakini moyo wangu
but my heart is not happy. I cannot stand here and say that I am happy.
siwezi kusimama hapa nisema kwamba mimi ni mwenye furaha.
It's one thing to be relieved of some responsibilities,
Ni kimoja kuwa kwamba umepungukiwa na majukumu fulani,
but the relationship that is there between us,
lakini uhusiano ulioko baina yetu sisi
it is not something we can just throw it like that.
sio kitu ambacho tunaweza kukitupa tu namna ile.
That's what makes me feel bad.
Hiyo ndio inanifanya nihisi vibaya.
But because this church,
Lakini kwa sababu hili kanisa
it's an organization, it has some rules and obligation to be followed.
ni shirika ambalo lina utaratibu na lina sheria za kufuatwa,
We have to adhere and we have to obey.
lazima tuweze kutii na tuweze kufuatilia.
But as I said, yes, I feel relieved because I'm getting tired. I'm slowing down.
Kama nilivyosema kwamba nahisi niko huru, sababu tayari nahisi ninapunguziwa,
But I am not happy.
lakini mimi sina furaha.
So let's continue praying.
Basi wacheni tuendelee kuomba,
We're going to continue to be together in prayer.
tutaendelea kuwa pamoja wapendwa.
I respect and honor our missionary families,
Ninaheshimu sana na ninatambua jamii zetu za wamishonari,
and I will continue doing that.
na nitaendelea kufanya hivyo.
Brother and Sister Groves, they have been with us for years and years.
Ndugu na dada Groves wamekuwa na sisi miaka na miaka,
And they are working here in Kenya and in Sudan.
wanafanya kazi hapa Kenya pamoja na kule Sudan, Sudan zote mbili,
Both Sudan. And we have also seen their hand in the work of Kenya.
na pia tumeona mkono wao katika kazi ya Mungu hapa Kenya.
We cannot say that they have not done anything. They have done a lot.
Hatuwezi kusema kwamba hawajafanya chochote, wamefanya makuu.
I respect and honor you very much, the Groves.
Ninaheshimu na ninawatambua sana nyinyi wapendwa wa Groves.
We shall remain friends. We shall remain family.
Tutabaki marafiki, tutabaki jamii.
And what am I going to say about the Eastams?
Na sasa nitasema nini kuhusu wakina Easter?
You know, these are people who are supposed to be enjoying their retirement at home.
Hawa ni watu ambao wanakuwa wanastahili kuwa wanaburudika katika kustaafu kwao kule nyumbani,
But they have dedicated their life to serve God and to serve people.
lakini wamepeana maisha yao kutumikia Mungu na kutumikia watu.
And we have seen them doing things that even us, we feel like we cannot do.
Tumewaona wakifanya mambo ambayo sisi wenyewe tunahisi kana kwamba sisi hatuwezi kufanya.
Brother Eastams has gone out of boundaries and he has done a lot of things, and sometimes tell him, stop this, Brother Eastham, don't do it, and he feels good doing it.
Ndugu Eastham ameruka mpaka mipaka, anafanya mambo ambayo hata mimi namwambia ndugu Eastham, wacha kufanya haya, naye anacheka, anaendelea tu kuyafanya.
The Easthams, you are a blessing to us.
Eastham, nyinyi wa baraka sana kwetu.
Whatever you have done has been a blessing to us. Thank you very much.
Yote ambayo mmefanya yamekuwa ya baraka sana kwetu.
We'll remain friends.
Tutabaki marafiki, tutabaki jamii moja.
We'll remain families. Amen.
Amina.
People come, people go.
Watu huja, watu huenda,
But the relationship still remains.
lakini uhusiano unabaki.
Life Tabernacle Church,
Kanisa la Hema Iliyo Hai,
for about 25 years we have been together.
kwa miaka 25 tumekuwa pamoja.
I found some of you here,
Nilipata wengine wenu hapa
and many of you have come later after.
na wengine wetu tumekuja baadaye.
And I thank God because we have built this church to where it is now together.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu tumelijenga hili kanisa tukalifikisha mahali liko sasa tukiwa pamoja.
And I thank God because you are not the way you are when you are coming to church.
Nami namshukuru Mungu sana kwa sababu hauko jinsi ulivyokuwa wakati ulikuwa unaingia katika hii kanisa.
You are not the same as I found you, or I have seen you come and I have seen you change.
Anasema kwamba nimeona wengine wenu mkija na nimeona wengine wenu mkibadilika.
And this church has been a blessing.
Na hili kanisa limekuwa la baraka.
Many of you, you can attest and say, yes, this church, it is a blessing church.
Wengi wetu tunaweza kushuhudia tuseme kwamba kwa hakika hili kanisa limekuwa la baraka.
I always prayed for you, I always talk to God. If you come when I'm praying, you think God is there sitting next to me and we are just talking about Life Tabernacle Church.
Nimekuwa nikiwaombea, nimekuwa nikiwafikiria sana. Kama ungenipata nikiomba, ungedhani ya kwamba Mungu tumeketi naye pahali naombea, tunazungumza mmoja kwa mwingine uso kwa uso.
And that is going to continue.
Na hiyo inaenda kuendelea.
One thing I have been telling God, and I want you to help me to make it come true.
Kitu kimoja ambacho nimekuwa nikimuuliza Mungu na ningependa unisaidie ili kiweze kutimia.
I have been telling God that Life Tabernacle Church
Nimekuwa nikimwambia Mungu kwamba kanisa la Hema Iliyo Hai ni kanisa nzuri.
is a good church. We have brothers and sisters who are good people.
Tuko na wandugu na wadada ambao ni watu wazuri.
Many times I have told Jesus, these are good people, remember them, bless them.
Mara nyingi nimwambia Yesu ya kwamba hawa ni watu wazuri, wabariki.
So help me
Basi nisaidieni
to become more
ili niweze kuwa zaidi
than what you are now.
kuliko jinsi ulivyo sasa.
Yes, many times when pastors move from the church, sometimes church goes down.
Ndiyo, mara nyingi wakati wachungaji wanaondoka kanisani, makanisa mengine hurudi chini.
And for different reasons, people will go out, maybe go to other churches or do something else.
Kwa sababu mbalimbali watu wengine wataondoka, waondoke kanisani waende kufanya mambo tofauti tofauti.
But that is not my prayer.
Lakini hilo silo ombi langu.
My prayer is that you remain strong.
Ombi langu ni kwamba mubaki wenye nguvu.
You continue loving God.
Muendelee kumpenda Mungu.
You continue loving this church.
Muendelee kulipenda hili kanisa.
Continue being faithful before God.
Muendelee kuwa waaminifu mbele za Mungu.
And that's why I have chosen to preach this message to you today.
Ndio maana nimechagua kuhubiri ujumbe huu kwenu siku hii ya leo.
I love you so much. You have been a blessing to me.
Nawapenda sana, mmekuwa baraka kwangu.
You know, many of you have come to me, told me, Pastor, you are a blessing to us.
Unajua wengi wenu mmekuja kwangu mkaniambia kwamba mchungaji, wajua kwamba umekuwa baraka sana kwetu.
But I want to reciprocate that and say, you are also a blessing. You have also been a blessing to me.
Ningependa kupindua nibadilishe ili sema kwamba hata na nyinyi mmekuwa baraka sana kwangu.
To me, to my family, to the United Pentecost Church of Kenya.
Kwangu mimi, kwa jamii yangu, kwa UPC yote ya Kenya.
And may the Lord bless you.
Na Mungu awabariki sana.
So having said that,
Baada ya kwisha kusema hayo,
I pray that you remain faithful before God.
naomba kwamba mubaki waaminifu mbele za Mungu.
I want you to remember the first message I preached from the election of February 2025.
Nataka mkumbuke ujumbe wa kwanza niliohubiri kutoka siku ya uchaguzi.
I preached and I said, we are built in the foundation, or we are founded on the apostles and prophets.
Nataka mkumbuke kwamba nilihubiri nikisema kwamba tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii.
That is where you are founded.
Hapo ndipo ambapo mmejengwa,
Not on somebody.
sio kwa mtu.
Amen.
Amina.
So, that foundation is still there.
Basi ule msingi ungalipo,
That foundation is still strong.
msingi bado ni imara.
Continue growing in that foundation.
Endeleeni kukua katika ule msingi, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Now, having said that,
Baada ya kusema hayo,
Let me take time to preach to you a short message here.
Wacha nichukue wakati niwahubirie ujumbe ambao ni mfupi.
I want to preach this message that says, do not allow your today, or do not allow your end to erase your beginning.
Ningependa kuhubiri nisema kwamba usiruhusu mwisho wako uweze kufutilia mbali mwanzo wako.
Do not allow your end to erase your beginning.
Usiruhusu mwisho wako uweze kufuta mwanzo wako.
There are so many people who allowed their end to erase the beginning.
Kuna watu wengi sana ambao waliruhusu mwisho wao ufute mwanzo wao.
But Life Tabernacle Church, you are wonderful people of God.
Lakini kanisa la Hema ipo haki. Nyinyi watu wa ajabu wa Mungu.
We have struggled together.
Tumemenyana pamoja.
We have worshipped together.
Tumeabudu pamoja.
We have come this far together.
Tumekuja umbali huu pamoja.
I know sometimes we suffer.
Najua wakati mwingine tunateseka.
I know sometimes we go through challenges.
Wakati tunapitia changamoto.
But God is with us.
Lakini Mungu yuko nasi.
And all is going to be well.
Na yote itakuwa sawa.
But we cannot allow the end to erase the beginning.
Lakini hatuwezi kuruhusu mambo ya mwisho yafutilie mbali mambo ya mwanzo.
This man called Uzziah, he was a great man in the beginning.
Huyu mtu anayeitwa Uzia alikuwa ni mtu mkuu pale mwanzo.
The Bible tells us that he was 16 years old when he became the king of Judah.
Biblia inatuambia alikuwa na miaka 16 alipofanyika mfalme wa Yuda.
And he was ninth king of Judah.
Na alikuwa ni mfalme wa 9 wa Yuda.
So there were other 8 kings before him,
Basi kulikuwa na wafalme wengine waliotangulia wanane,
one of them being his father.
mmoja wao akiwa baba yake,
And he was the ninth one.
naye alikuwa wa 9,
And him being young
naye akiwa bado ni kijana na mwenye nguvu,
and strong, he did so great things while he was young.
alijenga vitu vingi vikuu alipokuwa bado mchanga.
The Bible has just told us in verse 1 through 5.
Biblia imekwisha tuambia katika pale mstari wa kwanza hadi 5, Mungu alikuwa naye.
God was with him because people came and said, Uzziah is our king.
Sababu watu walikuja kumwambia kwamba Uzia, wewe ndio mfalme wetu, na wakamfanya kuwa mfalme.
And they made him the king. And then after that, God blessed this man.
Na baada ya hiyo Mungu alimbariki huyu mtu,
He continued doing great things.
akaendelea kufanya mambo makuu.
He did things that many kings did not do.
Alifanya mambo mengi ambayo wafalme wengi hawakufanya.
Because the Bible tells us, first of all, he started by building Eloth and restored it to Judah.
Sababu Biblia inatuambia kwanza alijenga Elothi akairudisha kwa Yuda.
And all this time when he was 16 years,
Na wakati wote huu angali miaka 16,
God gave him another 40 years.
Mungu alimzidishia miaka ingine 40
And he ruled Israel, Judah longer than any other king.
na akatawala Yuda kipindi kirefu kuliko mfalme mwingine yote.
And so he was a great man, he was a good man.
Alikuwa ni mtu mkuu, alikuwa ni mtu mzuri.
And the Bible tells us that God blessed him.
Biblia inatuambia kwamba Mungu alimbariki.
God gave him all what his desire.
Mungu alimpa shauku zake zote.
God gave him all the things that he needed.
Mungu alimpa mambo yote aliyokuwa anahitaji.
That's what we have just read here. And if you read 26, the whole of it,
Hiyo tu tumesoma na kusoma 26 yote,
you'll see the things that he did.
utaona mambo aliyoyafanya.
And then he was with a man of God, and his name was Zechariah.
Alikuwa na mtu wa Mungu ambaye jina lake ilikuwa ni Zekaria.
This man of God kept him online.
Huyu mtu wa Mungu alimweka kwenye mstari.
And all the time he was with Zechariah,
Wakati wote aliokuwa na Zekaria,
all the time when he listened to this man of God,
wakati wote alipomsikiliza huyu mtu wa Mungu, Mungu alimfanikisha.
God prospered him. God gave him so many things.
Mungu alimpa vitu vingi sana.
I have listed a few of those things here.
Nimeorodhesha baadhi ya vitu vichache hapa.
Uzziah conquered so many nations.
Uzia alishinda mataifa mengi sana.
And even some kings started paying tribute to him.
Hata wafalme wengine alianza kulipa ushuru kwake.
God allowed it to happen that way.
Mungu aliruhusu ifanyike namna ile.
He built towers in Jerusalem.
Alijenga minara Yerusalemu.
Many kings did not do that.
Wafalme wengi hawakufanya vile.
And the Bible tells us, and he dug so many wells.
Biblia inatuambia kwamba alichimba visima vingi.
He prospered And he did so many things.
Alinawiri na akafanya mambo mengi sana.
The Bible tells us he had much livestock.
Biblia kwamba alikuwa na mifugo wengi sana.
An interesting part of that scripture, the Bible says he loved soil.
Na katika kifungu fulani katika andiko ile inasema kwamba alipenda mchanga ama ardhi.
He was a farmer.
Alikuwa ni mkulima.
He liked farming. And he had so many, many animals.
Alipenda ukulima. Na alikuwa na mifugo wengi sana.
The Bible tells us that he had a very huge army.
Biblia inasema kwamba alikuwa na jeshi kubwa sana. Watu 3,700
307,500 soldiers
na askari 500 ambao walikuwa wamefundishwa kupigana.
trained to fight. So he was ready to take any nation
Alikuwa tayari kuchukua taifa lolote sababu Mungu alimfanikisha.
because God prospered him. But then the Bible tells us in verse 16,
Kisha Biblia inatuambia katika mstari wa 16, wakati alikuwa angali mwenye nguvu,
when he was strong, his heart lifted up to his destruction,
moyo wake ulimuinua katika uharibifu wake,
and he transgressed against the Lord his God.
na akaenda kinyume na Mungu Bwana wake.
And he even entered into the temple and he offered sacrifice.
Akaingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba.
He was not allowed to do that.
Hakuwa ameruhusiwa kufanya vile,
But he did something that he was not supposed to do.
lakini alifanya kitu ambacho hakikustahili afanye.
You know, sometimes there are people who force themselves to do the work of altar.
Unajua kuna watu wengine wanajilazimisha kufanya kazi ya madhabahu,
But it is not a blessing, it's a curse.
lakini sio baraka, ile ni laana.
When you force yourself
Wakati unajilazimisha wewe mwenyewe kufanya mambo ya Mungu katika madhabahu
to do things of God at the altar, and you have not been allowed to do that,
na haujaruhusiwa kutekeleza yale, hiyo ni laana.
it is a curse. In so many things, God blessed Uzziah.
Katika mambo mengi Mungu alimbariki Uzia,
But when he entered into the temple
lakini alipoingia ndani ya hekalu
and he burnt, what is this? Incense.
akafukiza uvumba.
Even people came against him, the priest and the soldiers and other army officers came and told him, no, you cannot do that.
Watu wengi ikiwemo jeshi na maafisa wengi walikuja kinyume chake wakamwambia, la, haustahili kufanya hivyo.
But he was angry.
Lakini yeye akawa mwenye hasira na hakujua
And he did not know that he was going the wrong way.
kwamba alikuwa amechukua njia ambayo ni mbaya.
When we repented of our sins and we were baptized in Jesus' name,
Tulipotubu dhambi zetu tukabatizwa katika jina la Yesu,
the Bible clearly tells us that we were anointed, we were ordained to inherit the kingdom of God.
Biblia inasema kwamba tulipakwa mafuta tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu,
And all the blessings that are more than what Uzziah had belongs to us.
na baraka zote ambazo ni zaidi ya zile alizokuwa nazo Uzia ni zetu.
God is with us.
Mungu yuko nasi, Mungu yuko na wewe.
God is with you. You just keep on following him.
Wewe endelea tu kumfuata yeye, endelea kumtii yeye, naye anaenda kukubariki.
Keep on obeying him. And he is going to bless you. Because the Bible says, as long as Uzziah was faithful before God,
Sababu Biblia inasema wakati wote Uzia alikuwa mwaminifu mbele za Mungu,
as long as he sought the Lord,
wakati alikuwa angali anamtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha.
God made him to prosper. Church, we are blessed.
Kanisa, sisi ni wabarikiwa, tumekwisha samehewa dhambi zetu.
We have been forgiven of our sins. Now what is remaining is for us to enjoy the blessings of the Lord.
Kipi basi kinabakia? Ni kwetu kufurahia baraka za Mungu,
It's for us to enjoy salvation.
ni kwetu kufurahia wokovu,
It's for us to wait for the coming of Jesus Christ.
ni kwetu kungojea kuja kwake Yesu Kristo.
But when this man had all these things,
Na huyu mtu alipokuwa na mambo yote haya,
when he had everything that he wanted,
alipokuwa na vitu vyote alivyokuwa anahitaji,
his beginning was wonderful.
mwanzo wake ulikuwa wa ajabu.
His beginning was marvelous.
Mwanzo wake ulikuwa wa kushangaza.
He had everything that he wanted.
Alikuwa na kila kitu alichohitaji.
But after that, when he was now coming to the end,
Lakini baada ya hiyo, wakati sasa alikuwa anakuja mwisho,
he died a leper.
alikufa mwenye ukoma.
He died a cursed person
Alikufa mtu aliyelaaniwa,
because he did not keep up with the Lord.
sababu hakuendelea na Bwana,
He did not follow the word of God.
hakufuata neno la Mungu tena.
We have to always keep up following the word of God.
Kila wakati tunastahili kuwa tunafuata neno la Bwana.
When this man was blessed, he did not think He did not consider his things.
Wakati huyu mtu alikuwa amebarikiwa, Hakudhani, hakutambua mambo yake.
And therefore, that's why he allowed himself, without considering anything, he allowed himself to go the way of the world.
Hiyo ndio wakati alijiruhusu yeye mwenyewe bila kutambua lolote, akajiruhusu kwenda katika mapenzi ya ulimwengu.
We are called and we are people of the name.
Sisi tumeitwa na sisi ni watu wa jina.
We belong to Jesus Christ.
Sisi ni wa Yesu Kristo.
Heaven is ours.
Mbingu ni yetu.
Heaven belongs to us.
Mbingu ni yetu sisi.
Everything of God belongs to us.
Kila kitu cha Mungu ni chetu.
And that is who we are.
Hivyo sisi, hivyo ndivyo tulivyo.
It doesn't matter what we are going through now.
Haijalishi tunayopitia sasa,
It doesn't matter the challenges before us.
haijalishi kilicho mbele yetu,
But you got to remember, our God is a faithful God, and his words are true.
lakini lazima ukumbuke Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Neno lake ni la kweli.
He called you. He called you.
Alikuita wewe na anaenda kukulinda na anaenda kukubariki,
And he's going to keep you. And he's going to bless you. Because he is faithful God.
sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Now then, what happened?
Sasa basi, nini kilifanyika?
I want to draw your attention to verse 4.
Ningependa kuleta umakini wenu katika mstari wa 4.
And he did that which was right in the sight of the Lord, according to all that his father Amaziah did.
Akayafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana sawasawa na yote aliyofanya Amazia babaye.
I want to draw your attention to that verse.
Ningependa kuleta umakini wenu katika kifungu hiki,
And maybe later to verse 5.
na kisha tutaweza kuangalia pia kile cha 5.
The Bible is telling us that Uzziah, he followed God and he did the things of God and he obeyed God according to the level of his father.
Biblia inasema kwamba Uzia alimfuata Mungu, alitenda yaliyo ya Mungu kulingana na Amazia babaye,
According to all that his father did.
kulingana na yote aliyofanya babaye.
I want to call attention to you today, fathers and grandfathers.
Ningependa kuleta umakini wenu kwa baba na mababu,
In order for us to know what kind of a man his father was, let's go back to chapter 25 and verse 2.
ili tuweze kujua aina gani babake alikuwa. Turudi katika sura ya 25 mstari wa 2,
Because that was the standard of Uzziah.
sababu hicho ndicho kilikuwa kiwango cha Uzia.
Chapter 25 and verse 2 tells us, and he did that what was right in the sight of the Lord, but not with the perfect heart.
Sura ya 25 mstari wa 2 yasema hivi: akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu.
So Uzziah served God, followed God, obeyed God according to what his father had done.
Basi Uzia alimtumikia Mungu, alimtii Mungu kulingana na yale ambayo babake alifanya.
And the Bible tells us that his father Amaziah,
Biblia inasema kwamba babake Amazia
he did which was right in the sight of the Lord, but not with perfect heart.
alifanya yaliyo ya adili machoni pa Mungu, lakini si kwa moyo mkamilifu.
So if it's not perfect heart, then he was not serving God wholeheartedly.
Basi kama si kamilifu, ni kumaanisha kwamba hakuwa anamtumikia Mungu kwa moyo wake wote.
God wants us to serve him wholeheartedly.
Mungu anataka tumtumikie kwa moyo wote.
And this is where I want to call your attention, grandfathers and fathers who are here today.
Hapo ndipo ningependa kuleta umakini wa mababa na mababu walio hapa leo.
I want to remind you one thing.
Ningependa kuwakumbusha kitu kimoja.
Even though your children are free moral agents,
Hata kama watoto wenu wa kimaadili wako huru,
that means they can decide what they want to do.
hiyo inamaanisha kwamba wanaweza kuamua wanayotaka kufanya.
But most of the times,
Lakini wakati mwingi watachukua maisha yako
they will take your life and they will get themselves with your life.
na
They're going to get themselves with you.
wanaenda kufaidika na wewe.
They will look at you and they'll put in their hands,
Watakuangalia wewe, wataweka katika vichwa vyao,
and that is going to be their standard.
na hiyo itakuwa ndio kiwango chao.
What we are doing as fathers and grandfathers,
Kile tunafanya kama mababa na mababu,
we may think it is just for us.
tunaweza kudhani kwamba ni yetu tu sisi, lakini sio yetu peke yake.
But no, it is not just for us. Many times children will take what we are doing
Wakati mwingi watoto wanachukua kile ambacho tunafanya waifanye ndio kiwango chao,
and they will make it their standard. They cannot go beyond that.
hawezi kwenda zaidi ya ile.
They want to just be there or even lower than that.
Wanataka kuishi pale au chini zaidi ya ile.
Now Uzziah, because he did according to what his father did,
Sasa sababu Uzia alifanya kulingana na yale babake alifanya,
he was a half-hearted man who served God.
alikuwa ni mtu aliyemtumikia Mungu moyo nusu.
I want you to think with me today,
Ningependa uweze kuwaza na mimi leo, wandugu na wadada,
brothers and sisters, if we are going to raise children, so are we going to raise half-hearted children, or we are going to raise wholehearted children as far as the things of God are concerned?
kama tunaenda kukuza watoto, unaenda kukuza watoto walio na nia ya moyo nusu, ama unaenda kukuza watoto walio na nia ya moyo wote kulingana na vile Mungu angependa?
Because what we are doing, it is going to affect our children.
Sababu kile ambacho tunafanya inaenda kudhuru watoto wetu.
Maybe Amaziah did not know this, but what he was doing also affected his son.
Labda Amazia hakujua hili, lakini kile alikuwa anafanya ilikuwa inaguza watoto wake.
And his son served God half-hearted.
Ndio maana watoto wake wakamtumikia Mungu moyo nusu.
So we got to be careful, brethren.
Basi tunapaswa kuwa waangalifu wapendwa.
God has given us this truth.
Mungu ametupa ukweli huu.
And God has forgiven our sins.
Mungu ametusamehe dhambi zetu, naye anaenda kubariki watoto wetu,
And He is going to bless our children. Because the Bible says this promise is for us and for our children.
sababu inasema kwamba ahadi hii ni kwetu sisi na watoto wetu.
But then we have to be very careful.
Basi tunastahili kuwa waangalifu zaidi.
How are we serving God?
Tunamtumikia Mungu namna gani?
How are we doing things of God?
Tunahusika namna gani na mambo ya Mungu?
How are we serious with the things of God?
Je, sisi tunamaanisha na mambo ya Mungu?
Because our children will take that and will make it their standard.
Sababu watoto wetu wanaenda kuchukua hiyo waifanye ndiyo kiwango chao.
If you like missing church, your church will miss church.
Kama unapenda kukosa kanisa, mtoto wako atakosa kanisa, wana wengi watakosa kanisa.
Your children will miss church. If you don't pay tithe, your children not pay tithe.
Kama ulipi fungu la kumi, watoto wenu wanalipa fungu la kumi.
If you do not serve God, if you do not fast, they are not going to fast.
Kama haumtumikii Mungu, kama haufungi, hawatafunga.
If you don't pray, they are not going to pray.
Kama hauombi, hawataomba.
Because they will take you and they'll put it in their hands and make it their standard.
Sababu watakuchukua wewe waiweke kwenye vichwa vyao, waifanye ndicho kiwango chao.
Whatever you parents are doing, we are creating a standard for our children.
Chochote mnachokifanya nyinyi wazazi, mnatengeneza viwango vya watoto wenu.
And therefore we have to be careful.
Basi tunastahili kuwa waangalifu.
We want to remember this.
Tunataka tukumbuke hii.
We would like our children to be good children.
Tungependa watoto wetu wawe watoto wazuri.
We would like our children to be God-fearing children.
Tungependa watoto wetu wawe watoto wa kumcha Mungu.
We would like our children to serve God.
Tungependa watoto wetu wamtumikie Mungu.
But it is not going to just come automatically.
Na haitakuja moja kwa moja tu, itakuja kutoka kwetu.
It is going to come from us. They are copying us. What we are doing, it is going to be their standard.
Wanatuiga sisi. Wakati tunafanya, inaenda kuwa ndicho kiwango chao.
Maybe you don't know, but that is what is going to happen.
Labda haujui, lakini hivyo ndivyo itakavyotendeka.
That is what your children will be.
Hivyo ndivyo watoto watakavyokuwa.
And because we want to bring up a generation that fears God,
Sababu tunataka kukuza kizazi ambacho kinamcha Mungu
we want to bring up a generation that fears God.
na kukuza kizazi kinachomcha Mungu.
We got to start by ourselves.
Lazima sisi ndio tuanze.
We got to watch our steps.
Lazima tuangalie hatua zetu, tuangalie kile tunafanya kwa mambo ya Mungu, sio tu kumtumikia Mungu, sio tu kuja kanisani,
We got to watch what we are doing with things of God. Not just serving God, not just coming to church, but we got to serve God wholeheartedly.
lakini tumtumikie Mungu kwa moyo wote, sababu hivyo ndivyo anayotaka Mungu.
Because that's what God wants. God doesn't want something that is almost.
Mungu hataki kitu ambacho ni karibu, anataka kitu kizima.
He wants wholeheartedly. So Uzziah, he copied his father.
Basi Uzia aliiga baba yake
And he made his father his standard.
na akafanya babake ndiyo kiwango chake.
And that's why after some time, even after God blessing him, even after God saving him from his enemies and protecting from his enemies,
Ndiposa baada ya muda, hata baada ya Mungu kumbariki, hata baada ya Mungu kumweka huru kutoka maadui zake, kumlinda kutoka maadui zake,
he became proud.
alifanyika mwenye kiburi,
He disobeyed God.
alikosa kumtii Mungu.
He even entered into the church
Akaingia mpaka kanisani.
and said, "I am the king.
Akasema mimi ndiye mfalme.
I can do the things of the priest."
Naweza kufanya mambo ya kuhani.
And because of that, God rejected him.
Na sababu ya hiyo Mungu alimkataa.
And from there, his end was so bad.
Na kutoka pale mwisho wake ulikuwa mbaya sana.
Now we can ask ourselves,
Basi tunaweza kujiuliza maswali,
if Zechariah
kama Zakaria
was his mentor,
alikuwa ndio mwalimu wake,
when he was with Zechariah, he was obeying God,
wakati alipokuwa na Zakaria alikuwa anamtii Mungu
and God prospered him.
na Mungu akamfanikisha.
So what happened?
Basi ni kipi kilitendeka?
Where did he lose the way?
Alipotea njia wapi?
Amen.
Amina.
Something to think about.
Kitu cha kuwazia.
But I want to tell you today,
Lakini ningependa kuambia leo,
maybe after Zechariah,
labda baada ya Zakaria
he didn't have somebody to mentor him, to follow him, and to make him stick to the things of God.
hakuwa na mtu wa kumwelekeza, kumfuata, akamfanya abaki katika mambo ya Mungu.
And therefore he became proud.
Basi akawa mwenye kiburi,
And he started disrespecting things of God.
akakosa kutokuheshimu mambo ya Mungu, hata kusikia mambo ya Mungu.
Not even hearing the things of God. It is good to have mentor. All of us, we have mentors.
Ni vizuri kuwa na mtu wa kuelekeza. Sote tuna watu wa kutuelekeza.
All of us, we have somebody we follow.
Sisi sote tuna watu ambao tunafuata,
And there are people who follow me here.
na kuna watu ambao wananifuata mimi hapa.
But it is good for you to follow God fully.
Lakini ni vyema kwako kumfuata Mungu kikamilifu.
Sometimes your mentor will not be with you.
Wakati mwingine mwelekezi wako hatakuwa na wewe.
Sometimes he may even die.
Wakati mwingine hata atakufa dunia.
So are you going to live the ways of God?
Je, unaenda kuacha njia za Mungu?
Somebody who started very well, with a lot of blessings, and now he's ending badly.
Mtu aliyeanza vizuri na baraka nyingi, sasa anamalizia kwa njia mbaya.
He's ending with a curse.
Anamalizia na laana.
The Bible tells us he died a leper.
Biblia inasema kwamba alikufa mwenye ukoma.
Somebody who started very well.
Mtu aliyekuwa ameanza vizuri.
We are here today.
Tuko hapa leo, tumeanza vizuri sana, Mungu yuko nasi.
We have started very well. And God is with us. But I want to tell you today, let your mentor number one to be God.
Lakini leo ningependa kuambia, wacha mwelekezi wako wa kwanza awe ni Mungu.
Follow God.
Fuata Mungu, tii Mungu,
Obey God. Because He is there forever.
sababu yuko pale milele, hata kuacha.
He will never leave you. Amen.
Amina.
Is somebody with me here?
Kuna mtu ako na mimi hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We started well.
Tulianza vyema
And we want to finish well.
na tunataka kumaliza vizuri.
Let not any circumstance or any situation change your mind and finish in a bad way.
Usiruhusu hali yoyote ama kitu chochote kibadilishe njia yako umalize vibaya.
Amen.
Amina.
You know, sometimes when the pastor is about to leave,
Unajua wakati mwingine, wakati mchungaji ako karibu kuondoka,
everybody becomes a pastor.
kila mtu sasa anafanyika mchungaji.
Amen.
Amina.
That's bad.
Hiyo ni mbaya.
Uzziah, with all these blessings,
Uzia na baraka zote hizi
he went into the temple
aliingia kwenye hekalu
and he started doing things that he was not supposed to do.
akaanza kufanya mambo ambayo hakupaswa kufanya,
And because of that,
na kwa sababu ya hiyo
he died a leper.
alikufa mwenye ukoma.
Have come to tell you, Life Tabernacle Church,
Kanisa la Hema Iliyo Hai nimekuja kuambia,
we started very well.
tulianza vyema,
We have seen blessings with us.
tumeona baraka zikitufuata sisi,
We have seen God lifting people up.
tumeona Mungu akiwainua watu juu.
Let's humble ourselves
Wacha tunyenyekeze wenyewe mpaka mwisho.
until the end. Amen.
Amina.
I mentioned earlier that when pastor leaves, the church goes down.
Nilitanguliza nikisema kwamba wakati mchungaji anaondoka, kanisa linarudi chini.
This is especially when everybody wants to be a pastor.
Hii ni wakati kila mtu sasa anataka kuwa mchungaji.
This is when somebody wants to usher authority.
Mtu sasa anataka kuleta, kutawala, kuchukua mamlaka.
That's wrong.
Hiyo ni makosa.
That makes the church to go down.
Hiyo inasababisha kanisa kurudi chini.
Let's remain humble before the Lord.
Wacha tubaki wanyenyekevu, tumshukuru Mungu, tuendelee, sababu Mungu yuko nasi.
Let's continue because God is with us. Let's finish well in the name of Jesus Christ.
Wacha tukamilishe vizuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Have come to encourage you.
Nimekuja kuwahimiza.
I know I have preached so many messages,
Najua nimehubiri ujumbe mwingi,
but I want us to look into the life of Uzziah.
lakini ningependa tuweze kuangalia katika maisha ya Uzia.
I want you to see how well he started
Ningependa tuweze kuona jinsi alivyoanza vizuri
and how bad he finished.
na jinsi alivyomaliza vibaya.
We are not even in the middle. We are about to finish
Hatuko hata katikati, tuko karibu na kumaliza,
because Jesus is coming.
sababu Yesu yuarudi.
Let's finish well.
Wacheni tumalize vizuri.
Let's continue having faith in God.
Wacheni tuendelee kuwa na imani kwa Mungu.
Let's love one another.
Wacha tupendane mmoja kwa mwingine.
Very soon I'm going to step out
Hivi karibuni naenda kukanyaga nje,
and somebody else is going to come in.
mtu mwingine naye ataingia ndani,
He's going to be the authority of the church.
atakuwa ndiye mamlaka ya kanisa.
Up to now, I'm still the authority of the church.
Mpaka sasa mimi bado ndiye mamlaka ya kanisa, lakini nitakapotia guu nje,
But when I step out, then the one who's coming is going to be the authority of the church.
yule atakayeingia ndiye atakuwa mwenye mamlaka ya kanisa.
Continue obeying them.
Kile mtafanya ni kuwatii.
Continue loving him.
Endeleeni kumpenda, endeleeni kumfuata.
Continue following him. And God will continue blessing you.
Mungu naye ataendelea kuwabariki.
Do not change anything.
Usibadilishe chochote.
No, because God is the same yesterday, today, and forever.
La, kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo na milele.
Me, I'm not that way.
Mimi siko vile.
I want to tell you that if you saw me in 70s,
Ningependa kuambia kwamba ungeniona katika miaka ya 70,
a young, handsome man.
mtu mtanashati anayependeza.
Amen.
Amina.
Oh, God help it.
Mungu anisaidie.
And today,
Na leo,
but Jesus, our God, He's the same.
lakini Yesu Mungu wetu, yeye ni yule yule jana, leo na milele.
Yesterday, today, and forever. Let's continue being faithful to God.
Wacheni tuendelee kuwa waaminifu kwa Mungu.
Let's continue loving God.
Tuendelee kuwa waaminifu kwa Mungu na tujinyenyekeze wenyewe.
And let's humble ourselves. Amen.
Amina.
Because when he stopped humbling himself,
Alipowacha kujinyenyekeza mwenyewe,
he started going the wrong way.
alianza kwenda kwa njia mbaya.
So church,
Basi kanisa,
I encourage you.
ninawahimiza,
You are in the right way.
muko katika njia nzuri.
God is with you.
Mungu yuko nanyi.
And God is going to continue to be with you.
Mungu ataendelea kuwa pamoja nanyi.
Nothing is going to change.
Hakuna kitakachobadilika.
If there is going to change, maybe you,
Kile kitaweza kubadilika labda ni wewe, lakini sio Mungu.
but not God. He's the same.
Yeye ni yule yule jana, leo na milele.
Yesterday, today, and forever. Amen.
Amina.
Shall we stand?
Tusimame.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
This is a powerful church,
Hili ni kanisa lenye nguvu,
a church full of blessings.
kanisa ambalo limejaa baraka
And it is going to continue that way.
na itaendelea namna hiyo.
It is my desire
Ni matamanio yangu
that God will give me more years
Mungu anipe miaka ingine mingi
to see this church growing from where it is to another level.
nione hili kanisa likikua kutoka mahali lilipo kwa hatua nyingine ama hatua.
I want to see this church doing things that it did not do when I was here.
Nione hili kanisa likifanya mambo ambayo hayakufanyika nilipokuweko, nami nitakuwa mwenye furaha,
And I will be happy because I am one of those who laid the foundation.
sababu mimi ni mmoja wa wale walioweka misingi,
Those who are here those years, many years ago,
wale waliokuweko miaka hiyo mingi ambayo imepita.
you know, we picked this church from nowhere. It is like something that was a wreck, was Has no compassion.
Unajua tulichukua hili kanisa kutoka mahali ambapo ilikuwa ni kama imeharibika kabisa, lakini sasa tumeileta mpaka mahali tuko sasa.
And God has brought us where we are today. And God is the same.
Naye Mungu ni yule yule.
I will step out.
Nitatoka nje.
Jesus is still there.
Yesu bado yuko pale.
He is your God.
Yeye ndiye Mungu wako anayekubariki.
He's going to bless you. Just speak to him.
Wewe nena naye, yeye habadiliki.
He changes not. People change.
Watu hubadilika.
Amen.
Amina.
Brother Groves, my daughter was complaining the other day.
Ndugu Groves, binti yangu alikuwa analalamika siku hiyo nyingine,
And she was telling her siblings,
na alikuwa anaambia nduguze,
take care of our dad.
nyinyi shughuli, nyinyi lindeni baba yenu.
You can see he is bending now.
Mnaweza kuona sasa anaweza kuinama.
Please take care of him. Don't leave him.
Tafadhali msimwachilie, mchunge.
And I started straightening myself.
Na mimi nikaanza kunyosha.
Amen.
Amina.
There was one man who was elected a mayor of a certain city.
Kuna mtu mmoja alichaguliwa meya wa mji fulani,
And during his inauguration, he wanted to have a beautiful robe.
na wakati wa uzinduzi wa hiyo hafla yake alitaka kuwa na vazi la kupendeza.
So he went to his friend and said, my friend, I want to show me a good tailor who can make me a beautiful robe.
Akaenda kwa rafiki yake, akamwambia rafiki yake, nionyeshe fundi ambaye anaweza kunitengenezea vazi nzuri sana.
And his friend said, yes, I have one, but he's an old man.
Na huyu fundi akamwambia kwamba ndio, naye mmoja, lakini ni mtu mzee.
I have one tailor. He's a very good tailor, but he's an old man.
Niko na fundi mmoja ambaye ni mzuri sana, lakini ni mzee.
So he said, okay, let's go.
Akasema ni sawa, twende.
So when they came to this tailor,
Walipokuja kwa huyu fundi, wakampa mahitaji yao ya ile uzinduzi wake.
he told him the story of his inauguration. And the old tailor said,
Ule fundi mzee akasema,
I'm going to make you exactly what you want,
nitakutengenezea kabisa kile ambacho unahitaji,
but you have to answer me a few questions.
lakini itabidi unijibu maswali machache.
Is it your first time in the office or you have been there before?
Je, ni mara yako ya kwanza katika afisi ama umekuwa hapo awali?
Amen.
Amina.
I think the blood is flowing, isn't it?
Nawaza kwamba damu inatiririka, sio?
You are standing, so the blood is flowing.
Umesimama, sio? Kwa hiyo damu inatembea, ni afya.
It's healthy. So this man, this mayor was angry.
Huyu meya akakasirika,
I said, what?
akasema, nini?
For me to be the first time or have been there before, what does it to do with the robe? Just make me a good robe.
Mimi kuwa wa mara ya kwanza au nimekuwepo, hiyo inafanya nini na mavazi?
And the tailor said, if you don't answer me that way, I'm sorry, I cannot make you.
Fundi akamwambia, kama hautanijibu hilo swali basi siwezi kukutengenezea.
Is it first time or you have been there before?
Je, ni mara yako ya kwanza ama umekuwepo hapo awali?
So this mayor was angry, and this tailor was clever man, so he said, okay, let me explain.
Huyu meya alikasirika, lakini huyu fundi akawa mwenye busara, akamwambia, wacha nielezee.
If you have been in the office for long,
Kama umekuwa katika afisi kwa muda mrefu,
you have been carrying burdens.
umekuwa ukibeba mizigo, basi wakati unatembea
So when you are walking, you are bending because you've been carrying a burden,
umeinama, sababu umekuwa ukibeba mizigo, ukiwaza kuhusu mambo.
thinking about things. So because of that, your robe has been trimmed in front.
Sababu ya hiyo basi vazi lako lazima iweze kukatwa kidogo upande wa mbele,
Because if I make it straight, then it is going to touch the ground because you are bending.
sababu nikifanya imenyoka, basi inaenda kwenda kuivurutia chini, sababu umeinama.
And if it's your first time,
Na kama ni mara yako ya kwanza
you want everybody to see you.
unataka kila mtu akuone,
So you are going to walk like this.
basi unataka kutembea namna hii,
So the robe is going to be lifted up.
basi vazi inabidi liinuliwe juu.
So I have to make it a bit longer.
Lazima nifanye basi iwe ndefu kidogo.
Oh, my robe.
Oh, vazi langu,
What kind of robe I'm going to wear?
vazi gani nitavaa sasa?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
We have started very well.
Tumeanza vizuri
And we are going on very well.
na tunaendelea vizuri.
Don't let anything hinder you.
Usiruhusu chochote kikuzuie.
Don't finish like Uzziah.
Usimalize kama Uzia,
But just continue.
lakini endelea kuwa mwaminifu.
Be faithful. Love God.
Pende Mungu, penda mchungaji wako, shiriki naye mambo yote.
Love your pastor. Share with him everything. Maybe I have another one day to be your pastor.
Labda niko na siku nyingine moja kuwa mchungaji wenu.
Amen.
Amina.
So may the Lord bless you.
Mungu awabariki sana.
Shall we pray?
Tuombe.
Let's lift up our hands.
Wacheni tuinue mikono yetu.
You just pray. I'm not going to tell you what to pray for.
Wewe omba, sitakwambia cha kuombea.
Pray.
Omba.
Hallelujah. In the name of Jesus.